Bismillahir Rahmanir Rahim. Makundi ya mahujaji yameendelea kuondoka kutoka mataifani mwao kuelekea mji mtukufu wa Makka wakipitia vituo vitwavyo miqat viliomo ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Wapo waliotangulia kwa ziara huko mji wa Madina na kuna ambao huingia mji wa Makka kwanza na baada ya kukamilisha ibada ya hija ndipo huenda Madina. Wote hawa lengo lao ni moja tu, nalo ni kuitikia wito wa Mola mtukufu kwenda kuitufu nyumba adhimu ya Al-Kaaba iliyomo ndani ya msikiti mkuu wa Al-Haram. Ibada hii ya hija imefaradhishwa itekelezwe kwa yule aliye na uwezo na humwajibikia mara moja hujaji katika maisha yake. Lakini hajazuiliwa kwenda kwa kila mwaka akizidi kujipamba kwenye uchamungu wake ambao huitwa tatawwu. Ni makosa kwa Muislamu mwenye uwezo kisha asitekeleze ibada hii ambayo humuongezea ubora na utimilifu wa nguzo yake ya tano. Kwani baadhi ya watu huwa wazito katika ibada hii yenye kuchukua takriban siku 5 tu wingi wake. Na ajiulize yule aliyebarikiwa uwezo wa kifedha na kiafya, atapungukiwa nini akienda kumridhisha Mola wake, ikiwa uwezo alionao mpaji ndiye huyo unayekataa wito wake? Kwani mwenye kupewa uwezo huo haoni aibu kumwona maskini au mtu ambaye ni wa kawaida tu anakuwa na hamu ya jambo hili? Ama jawabu lake, ikiwa nafasi ndogo biashara zinamsumbua kimuda, basi shukrani za kubarikiwa akazitenga baada ya kujaliwa. Lakini kama hali yake ni mgonjwa au mzee sana, basi fursa ya kuhojiwa nayo ipo. Ni ajabu leo hii baadhi ya watu wana uwezo wa kwenda kutekeleza, lakini mwanadamu heshi visingizio. Ndo sasa kuna huu mtindo wa baadhi ya watu kukimbia gharama au kuokoa muda wake wa maisha ya kidunia, anatuma watu wakamtekelezee kwa bei ndogo inayowekwa na baadhi ya taasisi kwa kutumia watendaji wake. Hili halikatazwi, lakini mfanyiwa haya yupo kweli hawezi kwenda mwenyewe wakati yupo hai, afya kamili na kipato hakimpigi chenga. Hapa lazima tuwe na mtazamo mpana wa namna tutakavyojichagulia namna zetu za kutekeleza ibada kama tuliopewa fursa tutakazo. Dini haichezewi kwa sababu za kujiteulia tupendavyo. Hayo ni maisha kijahili, ni kumdhihaki Allah. Umma wetu tusiwe kama nyumati zilizopita zenye kuwabisha mitume na jumbe walizokuja nazo mpaka watekelezewe hili na lile, na pia wakabisha hadi wakagharikishwa. Ni kweli Allah akatuwepesishia namna ya kufanya ibada zetu, na anamjua kila mmoja hali yake na humridhi mja panapomstahiki, na kayaweka hayo kwenye zaka kwa walionacho cha ziada na utoaji wa mafungu yake. Akaweka fidia kwa wasioweza kufunga kwa maradhi ya uzee sana, akawapa fursa wanaosali wasioweza kusimama na wakae, na wasioweza hata macho kuashiria. Yote haya ni mapenzi na huruma yake Allah kwetu. Aliyetangulia mbele ya haki naye hakusahauliwa afanyiwe ibada ya hija na watu wake wa karibu au mteuliwa kulitekeleza hilo kwa niaba, bali kwa uaminifu. Ni nani hazitaki fursa hizi adhimu, na kwa nini mjenga sababu zisizostahiki? Tuweni na imani iliyojijenga nyoyoni kwetu, ndipo tutafaulu katika mambo yetu. Lote ambalo kalitaka Allah, ikiwemo ibada hii ya hija, basi mtu akalipinga ama ni kwa kauli au kwa kukataa kulitekeleza, basi Allah katika aya ya 97 ya Suratul Ali Imran anasema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na atakaye kanusha basi Mwenyezi Mungu si muhitaji kwa walimwengu. Kuna maneno wakati mwingine huyaita bakora akilenga mtu au tendo lake la kupotoka. Basi hili tuseme zingatio, ni tamshi zito kutoka kwa Allah anapotupa kheri na matumaini kwetu, kisha sisi tukatoa udhuru usiostahiki. Fursa ya wema itakapotujia tuikimbilie, tusiakhirishe pasipo sababu ya kufanya hivyo. Kesho iko mbali, nasi tusingojee. Huo ni ukumbusho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.